Kwa hiyo katika hili ni waasi watumishi wenzangu, baada ya mafunzo haya tukabadilike. Hebu kila mmoja jitathmini peke yake ili uweze kufanya kazi kwa ufanisi. Unaanza kujiasesi wewe mwenyewe kwamba mimi kazi zangu nilipewa ni kwa kwanza, natakiwa kuwahi, natakiwa nifanye hivi, hili nimeshalifanya hili, lakini hili la kuwahi linanitatiza, hili inabidi nilifanyie kazi, hili la kutoka kabla ya wakati linanitatiza, hili la kwenda kukaa masaa matatu kule kwenye chakula. Manake mtu unaenda kule kula chakula, unaweza kusema kwa kweli, yani juzi lile goli letu la Simba lile walilikataa, lakini lilikuwa la kweli. Yani lile mtu anaanza sasa, kwa kweli hivi wewe unaonaje vipi? Lile lilikuwa goli la halali kabisa. Yani yule refa anaitwa nani yule? Yani yule refa kwa ndicho kilichokuleta katika shughuli za kazi. Utajadili hapo lisaa zima. Baada ya chakula mmemaliza, utaendelea kujadili, utaendelea kujadili. Unatenda matendo ya rushwa pale. Hufanyi kazi zako vizuri, uko unapiga porojo na soga ambayo haina tija kwa serikali iliyokuajiri kwayo. Sasa masuala kama hayo siyategemei yawepo katika RS. Tufanyeni kazi kwa maadili, tufanyeni kazi kwa uadilifu, tufanyeni kazi kwa kufata kanuni, taratibu na sheria. Kila mmoja atekeleze wajibu wake. Maana kuto kutekeleza wajibu vile vile ni vitendo ambavyo vinaihujumu serikali, ambayo ukiangalia hiyo nayo ni rushwa ya aina nyingine. Tukatekelezeni wajibu wetu.